Welcome back once again to Frontliner YouTube channel, and if you're watching us for the first time, please kindly take a second of your time and subscribe to our YouTube channel. Then don't forget to turn on notification bell for more updates daily. Now, my fellow Kenyans, as we speak right now, the newly appointed IEBC alongside the CS of Interior Kipchumba Murkomen, Douglas Kanja, have now confirmed to the people of Kenyans at all on how they are going to hold a free and fair election across the country of Kenya ahead of November 27 by election, where we are only remaining with few hours as the people of Kenya to face different candidates on the ballot box across the country of Kenya so that we can elect or vote for leaders but not politicians. But beside that one, we are now receiving a very, very sad, shocking news from a candidate under United Opposition leader Seth Panyako in Malava constituency, trying to scare some of his supporters in Malava constituency ahead of by-election, telling them that Ruto is trying to kill him right now at night because of the popularity on the ground.
UDA ikiongozwa na Farouk Kibet pamoja na Kevin Mahelo wameanza shughuli ya kuwahonga wapiga kura wa Malava, na Farouk Kibet amekuwa hapo Hamtua, na Farouk anakuja kabisa kwangu nyumbani kukuja kuchukua na kupea watu shilingi 2,000 ili wapikie mtu wao wa UDA kura. Mambo ya kutafuta kura yalisha jana, na sasa leo yale Farouk amefanya na Mahelo Kevin wanafanya ni kujaribu kubribe wapiga kura. Tuko na ushahidi na hiyo mkutano na video zimechukuliwa na tayari nimetuma kwa IEBC Malava kuangalia kazi ambayo Farouk Kibet anafanya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wakaaji wa Malava kwamba kama watakuja na hizo pesa, vile tumekuwa tukiwaambia tu, nyinyi chukueni pesa. Kitu ambacho hamstahili kufanya ni kumpa mtu kitambulisho yako au namba ya kitambulisho chako. Ati wanatafuta bibi yangu ako na mkutano kwa hoteli Malava, wanakuta watu wanakunywa pombe, wanasema no, nyinyi ni watu wa Panyako, mko mkutano na bibi ya Panyako. Hata bibi yangu ni mgonjwa, hawezi kutembea usiku. Huu ni ujinga wa aina gani? Hii ni nchi ya aina gani? William Ruto, kama wananchi wamekukataa, please just pack and go honorably because you will be one term. Hatuwezi kubali ujinga wa namna hii katika nchi yetu. Imagine wanatafuta mke wangu usiku, watu hawana amani. Wale wanaunga mkono especially wa kike wamehamishwa kwa maboma yao, wengine hawaishi kwa maboma yao, lakini nimewaambia leo warudi kwa maboma. Sisi tuta provide security kama serikali haiwezi kutupea security. Mfuasi wangu mwingine kule Ikoli alikuwa amehama, nimemwambia leo arudi kwa boma na familia yake. Mimi nita provide security kwa sababu hakuna vile tutakubali watu kufanyia sisi kama ati, yani mtu unakuja Malava, badala ya kuacha wananchi wachague mtu kama serikali inaona imefanya kazi nzuri, watu wanaipenda. Kwa nini kuhonga wapiga kura? Kuleta ballot papers ambazo zimemakiwa, zimewekwa kwa mtu anaitwa Job Manyasi, zilitokea Matungu. Hizo ballot papers ni 10,000. Mimi nataka kuwasihi polisi wale wako genuine na IEBC wahakikishe kwamba hizi ballot ambazo zimemakiwa na Farouk Kibet na Wangwe na Bina Bwera zisijaribu kuingia Malava, kwa sababu sisi tuko imara na tuko tayari kukufa kwa ajili ya haki ya watu wa Malava. Jambo la mwisho ambalo ni hatari sana linafanyika saa hizi ni kwamba jamaa anaitwa Caleb Burudi ametoa number plate kwa gari yake. Jamaa anaitwa MCA wa Manda Shivanga Kivish ametoa number plate kwa gari yake ya Prado nyeusi, na gari ingine ya PA, Chief of Staff Busieka ambayo ni Nissan ametoa number plate. Hizi magari tatu zinatembea na afisa wa jeshi ambao wanakaa kwa Busieka, wanatembea usiku, hakuna polisi inafanya patrol sahi, lakini wao wanatembea usiku, wakipata mtu wangu ama hata bahati mzuri wakutane na mimi, wako tayari kuumiza mimi na kuumiza watu wa Malava, na tayari wamefanya hivyo kule Butali Chegulo. Kwa hivyo nataka kuambia huyu PA Busieka ambaye unaishi pale kwako, hao majeshi umeweka kwa nyumba yako, na tukuambia kufika 6 jioni leo kama wako watajua a people united can defeat any army. Hatutakubali ujinga. Kuna wengine Webuye wanaishi Sweet Waters 40 kutoka Nairobi. Kufika saa 12 jioni leo, kama wale goons bado wako Sweet Waters, hiyo hoteli will go into ashes. We are not joking. People of Malava must be protected. Na we kama leaders, I'm taking a leading forefront kuhakikisha kwamba nalinda watu wa Malava, kwa sababu wanataka kunipa uongozi, na huwezi kupewa uongozi kama huwezi kulinda watu wako. Kwa hivyo kuanzia sasa naambia polisi, maana polisi kwa ujumla wanafanya kazi nzuri, lakini watu wametumia wakora ndani ya security forces kuja Malava na cause mayhem, kuleta wakora kutoka Kayole, kutoka Kariobangi, Dandora, kukuja kuweka pale Sweetwaters Webuye, hiyo itawasaidia. Sisi tuko tayari kabisa kumenyana na hao watu, lakini kitu muhimu, naomba IEBC ihakikishe uchaguzi na uwazi. Alafu kitu yenye nilikuwa nasahau kitu ya maana sana, wanasema kwamba wataharibu kits kwa
We know that Ruto have loses popularity on the ground. Amelose kabisa because of unfulfilled promises, and that's the reason why William Samoei Ruto is struggling with money each and every day to win the hearts of the people of Kenyans whenever he campaigns. For Ruto nowadays to pull a huge crowd in this country of Kenya, Ruto must make sure that he uses money, millions of money. So that is something that is now happening in Malava constituency, where Seth Panyako, under the United Opposition Leaders, is now claiming that his life is in danger together with his family because of the popularity on the ground, and UDA candidate is being rejected. Wamekataa. Yani they are trying to force it. But for the Seth Panyako is organic with the people on the ground. Lakini huko kwa Wamudhende, sijui mara Wamudhende, sijui mara nini, mambo haiko vizuri huko. Mambo haiko vizuri huko Mbeere North. And again, before we proceed, the United Opposition Leaders, including Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, are also claiming that the government is now working with the IEBC to make sure that they are going to rig the votes.
We'll have some more information on the candidates in Malava as well as the number of registered voters. But before we get into those, the united opposition led by Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka and Eugene Wamalwa have accused the government of plotting to rig Thursday's by-elections. They claim that 30,000 pre-marked ballot papers have already been prepared for use in Mbeere, Magarini and Malava. They also allege a broader plan to incite violence using hired goons. This comes as the government withdrew security for Kakamega Senator Boni Khalwale and Trans Nzoia Governor George Natembeya. A move condemned by leaders led by ODM Deputy Party Leader Simba Arati. With that report is Willie Lusige.
With just hours to go before by-election polling begins across several constituencies, the opposition is sounding the alarm over what it describes as a state-backed plot to steal the vote.
We are further aware that 30,000 pre-marked ballots have already been dispatched to the targeted battleground areas of Magarini, Malava, and Mbeere North through compromised presiding officers. This strikes at the heart of electoral integrity.
According to the opposition, the operation will be allegedly be executed by plainclothes police officers and hired goons ferried from Nairobi's Kayole and Kikuyu in Kiambu, intended to cause chaos and stash ballots in Mbeere, Malava and Narok.
Those plainclothes officers is a tool for ballot stuffing. IEBC has given ballot papers to government agencies that have been pre-marked, and the plan in Mbeere North is that 1,500 gangsters from Kayole and Gikambura in Kikuyu are in Mbeere, and their mission is to create chaos. In that situation of chaos, the pre-marked ballots will be put into the ballot boxes.
They also allege that plans are underway to arrest key united opposition leaders tonight in an effort to intimidate their supporters.
Mheshimiwa Senator Khalwale is targeted for arrest. Tunajua kuanzia usiku huu niko natafutwa. Senator Cleo Malala, Governor Natembeya na viongozi ambao wanaongoza campaign zetu. Hii njama wanataka waweze kutisha wananchi wasijitokeze kupiga kura wakisikia viongozi wao wameshikwa.
Interior CS Kipchumba Murkomen had warned that anyone attempting to disrupt the election will face full force of the law. The opposition, however, has dismissed this warning as a tactic to intimidate voters and their leaders.
It is the police who are in a scheme with IEBC to steal these elections. And that is why he is asking people to keep away, so that the police can actually Get the pre-marked ballots inside the ballot box. People cannot keep away. It is the people's election, it's their right.
The move to withdraw security from Kakamega Senator Boni Khalwale and Trans Nzoia Governor George Natembeya has drawn sharp criticism nationwide. Council of Governors Security Committee Chair and ODM Deputy Party Leader Simba Arati condemned the action, insisting that security is a fundamental right for all public officials and citizens and not a political weapon.
Is something beyond intimidation that you want to actually go ahead and cause us actual physical harm. It will have consequences.
With the united opposition alleging that the government is planning to rig the by-elections across the country, all eyes are now set on the IEBC to see if indeed they will conduct a free and fair election. Willie Lusige, Citizen TV, SKM Center, Karen.
To ensure that UDA candidate is going to win that seat. And that is the reason why the CS of Interior have been ordered by William Samoei Ruto to deploy heavy security yes tomorrow on Thursday ahead of November 27th by election. You need to ask yourself this question that what is the need of these officers there? So wangeweka tu maskari kama tatu, kitu kama hiyo. Why are they deploying such kind of officers? Then they are trying to tell people that there is no remaining there after voting. Those people should protect their votes. They should protect their votes at any cost. Then thirdly, you need to be much keen with that voting machine also. You know, when these officers are saying, when the CS of Interior is saying that I have deployed officers to surround Nini, to put things into order, oh, we are going to hold a free and fair election. Kwani, is it the first time for the newly appointed IEBC to, sorry, to say such kind of words that we are going to hold a free and fair election? Is it a new thing in this country of Kenya within the IEBC sector? To be honest. Tuseme tu kweli, tuseme tu kweli. I don't want to rush with things. This is not the first time for the people of Kenyans to hear such kind of language. So I'm just wondering. I didn't have much to talk about on this particular video. I just wanted to give you exclusive updates on what is happening within the candidate of United Opposition Leaders in Malava constituency that is now scaring some of his supporters ahead of November 27 by election, on how the sitting president in this country of Kenya is trying to kill him because of the organic happiness on the ground. See you in the next video.